Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Taarifa tulionayo leo kwanza kabisa ni Hamas imepata kuangamiza wanajeshi wa Israel katika mtego uliotegwa na wanajeshi wa Israel wakaingia kichwa kichwa bila kujitambua, na wakati huo wakaangamizwa na baadhi yao kujeruhiwa. Kadhalika Waisraeli watatu wameangamizwa katika operesheni ya kulipiza kisasi karibu na mji wa Al-Khalil. Lakini vile vile majeshi ya Israel bado yanaendeleza kuua watu kule Gaza, ambapo taarifa tulionayo sasa katika masaa 48 yaliyopita takriban watu ama Wafalastini 48 wamefariki. Hamas imezidi kusisitiza kuwa mpango wa Netanyahu wa kutaka kuifutilia kwa mbali Hamas na kwamba ina ushindi katika vita. Hamas inasema Israel ama inamtaja waziri mkuu wa Israel Netanyahu kuwa ameshindwa kufanikisha lolote katika mauaji ya kizazi ambayo anaendeleza. Hilo tu ndilo ambalo amefanikiwa, lakini mengine yote aliyoyakusudia katika vita hivi hakuna moja ambalo ameweza kufanikiwa. Brigedi ya Izzuddin Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestine, Harakatul Muqawamati Al-Islamia Hamas, imeonyesha namna ilivyoweka mtego kamambe katika mji wa Jenin kaskazini mwa ukingo wa magharibi wa mto Jordan, na wanajeshi wa Kizayuni kuingia kichwa kichwa na kujikuta wakiangamia na kujeruhiwa baadhi yao. Katika taarifa ya kijeshi, Hamas imesema wana mapambano wake mnamo siku ya Jumatatu jana, Septemba 2, 2024, imewaingiza kwenye mtego kamambe wanajeshi wa Israeli na kuwazuia kusonga mbele na baadaye kufanya mashambulizi dhidi ya wanajeshi hao wavamizi na magaidi wa serikali ya Kizayuni ya Israeli. Taarifa hiyo ya Hamas imeongeza kuwa mara baada ya wanajeshi magaidi wa Israeli kuingia kwenye mtego huo, wamepokewa kwa mlipuko wa bomu na mashambulizi ya risasi na kuangamizwa baadhi ya wanajeshi wao wa utawala wa Kizayuni na wengine kujeruhiwa. Vilevile tawi hilo la kijeshi la Hamas limesema lina mkanda wa video unaoonyesha helikopta ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni ikitua kwenye eneo hilo na kuzoa maiti na majeruhi waliopatikana katika mkasa huo. Mapigano mengine yaliyotokea mnamo siku ya Jumapili jioni Septemba mosi 2024 baina ya makundi ya mukawama wa Falastini na wanajeshi magaidi wa Israel katika mji wa Jenin kaskazini mwa ukingo wa magharibi wa mto Jordan huko Falastini. Jumapili Septemba mosi asubuhi, pia wanajeshi makatili wa Israel waliharibu eneo la biashara la mji wa Jenin na kuvunja milango ya nyumba, kuvamia maduka na kufanya uharibifu mwingine mkubwa katika maeneo ya raia, ikiwa ni kuzidi kuonyesha ugaidi na ukatili wao mkubwa mbele ya kimya cha jamii ya kimataifa. Wakati huo huo, kwa akali askari polisi wawili wa Israeli na mlowezi mmoja wa Kizayuni wameangamizwa katika operesheni ya kulipiza kisasi karibu na mji wa Al-Khalil katika eneo la Falastini la ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Press TV imeripoti habari hiyo na kueleza kuwa shambulio hilo limetokea karibu na kituo cha upekuzi katika mji wa Tarkumia mapema siku ya Jumapili Septemba mosi. Habari zaidi zinasema kuwa maafisa wawili wa polisi wa Israel wameuawa katika eneo la tukio huku mlowezi wa Kiyahudi akiangamia kwa majeraha baadaye hospitalini. Chanzo cha usalama cha Israeli kimesema kuwa watu kadhaa wenye silaha walifyatulia risasi gari la Wazayuni lililokuwa kwenye barabara ya 35 na kwamba vikosi vya utawala vamizi vinawasaka washambuliaji. Mapema siku ya Jumamosi Agosti 31, vyombo vya habari vya Kizayuni viliripoti kuwa kamanda wa jeshi la Israeli ameuawa wakati wa shambulizi la utawala huo katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu kwa gharama za damu za wakazi halisi wa Falastini. Jeshi la Israeli lilisema Elkana Novan mwenye umri wa miaka 20 alianguka wakati wa operesheni katika mji wa Jenin kaskazini mwa ukingo wa Magharibi mapema siku hiyo, ikimwelezea aliyeangamizwa kama kamanda wa kikosi. Hii ni katika hali ambayo wakati hayo yakitokea katika ukanda wa magharibi wa mto Jordan, huko Gaza nako majeshi ya Kizayuni yamewaua shahidi wa Palestina 48 katika mashambulizi ya karibuni kabisa Israeli huko Gaza, kabla tu ya kuanza kampeni ya utoaji chanjo ya polio ya shirika la afya duniani WHO, ambayo inalenga kuwachanja takriban watoto 640,000 dhidi ya polio.
Kampeni hiyo inategemea usitishaji mapigano wa muda wa saa 8 kila siku katika makabiliano kati ya vikosi katili vya utawala haramu wa Israel na wapigania uhuru wa taifa madhulumu la Palestina Hamas, wanaopigania ukombozi wa taifa lao linalokaliwa kwa mabavu na Mazayuni kutoka nchi za Ulaya kwa msaada kamili wa Marekani. Hali kadhalika, taarifa iliyochapishwa na vyombo vya habari vya Magharibi zinasema kuwa mnamo siku ya Jumatatu Septemba 2, makumi ya watu wameuawa kufuatia mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza ambako kunaendelea pia zoezi la chanjo la polio ya watoto. Picha zilizosambazwa katika mitandao ya kijamii zinaonyesha maafisa wa vikosi vya uokoaji wakitafuta miili ya watu na pengine majeruhi baada ya mwendelezo wa kawaida wa jeshi la Kizayuni kushambulia makazi ya kiraia katika juhudi zao za kufa na kupona katika kujaribu kukiangamiza kabisa kizazi cha Palestina kwa nia ya Mazayuni kuifuta Palestina katika ramani ya dunia. Katika kipindi cha muda wa saa 48 zilizopita, mashambulizi ya Israeli kwa Gaza yamesababisha vifo vya Wapalestina wasiopungua 48 kufuatia mapambano na ubadilishanaji wa mashambulizi na wapigania uhuru wa taifa la Palestina Hamas, na hivyo kufanya idadi ya jumla ya waliouawa huko Gaza tangu kuanza kwa mzozo huo Oktoba 7, 2023 kufikia sasa jumla ya mashahidi 40,786 tayari wamekufa shahidi. Hayo yanaripotiwa wakati Israel na Hamas walikubaliana kusitisha mapigano kwa muda wa siku 3 kuanzia Septemba mosi ili kupisha mchakato wa chanjo ya polio kwa watoto 640,000 wa Gaza wenye umri wa chini ya miaka 10. Hata hivyo, hakuna ukiukaji wowote wa makubaliano hayo ulioripotiwa karibuni na vituo vyovyote vile katika vituo vyote vya chanjo. Katika picha zilizosambazwa katika mitandao zinamuonyesha mmoja kati ya maafisa wa afya akitoa chanjo ya polio kwa mtoto wa Gaza. Afisa wa afya huyo amekuwa akifanya kazi yake hiyo katika hali ya salama na hakuna tukio baya lililotokea. Lakini shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi la Kipalestina UNRWA limerejelea wito wake siku ya Jumatatu Septemba 2 wa kuwepo mara moja usitishaji mapigano ili kuhakikisha kampeni hiyo ya chanjo ya polio kwa watoto inafanikiwa kwa usalama. Mwenyekiti wa kamati huru ya usimamizi na ushauri wa mpango wa dharura wa afya, Profesa Walid Ammar, amesema Umoja wa Mataifa uliomba kusitishwa kwa mapigano ili kuwezesha kampeni ya chanjo ya polio huko Gaza, na kuna aina fulani ya mwitikio mdogo. Mashirika ya WHO, UNICEF na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa yanajaribu kukabiliana na hali hii ili kuendelea na zoezi la chanjo. Maafisa wa afya wamesema katika siku ya kwanza ya zoezi hilo mnamo siku ya Jumapili Septemba mosi, zaidi ya watoto 80,000 wamepatiwa chanjo hiyo katikati mwa Gaza. Wakati huo huo, taarifa iliyotufikia hii leo inasema kuwa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imesema leo siku ya Jumanne tarehe 3 Septemba 2024 kwamba Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, anawadanganya wafuasi wake na serikali ya Marekani anapodai kupata ushindi katika vita vya Gaza, kwani hajafanikiwa lengo hata moja zaidi ya kuua kwa umati na kikatili watu wasiokuwa na hatia. Hamas imesema hayo mapema leo Septemba 3, 2024 na kuongeza kuwa mateka wote wa Kizayuni walioko mikononi mwa wanapambano wa Kiislamu inabidi waachiliwe huru haraka na warejee kwenye familia zao. Lakini Benjamin Netanyahu na serikali yake yenye misimamo mikali ya Kizayuni wanahatarisha usalama wa mateka hao. Televisheni ya Al Jazeera ya Qatar imenukuu taarifa ya Hamas ikisema kuwa Netanyahu ameonyesha kuwa hana nia kabisa ya kufikiwa makubaliano ya kusimamisha vita na mabadilishano ya mateka kutokana na matamshi yake aliyoyatoa alfajiri ya leo Jumanne Septemba 3, 2024. Kwa mara nyingine tena, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imesema kuwa matamshi ya Netanyahu ni ya kuwadanganya wafuasi wake na serikali ya Marekani. Madai hayo yamejaa uongo, kwani ukitoa mauaji ya kimbari dhidi ya Wafalestina, Netanyahu ameshindwa kabisa kufanikisha lengo jingine lolote katika malengo aliyoyataja. Harakati hiyo ya mukawama ya Palestina pia imesema matamshi ya Netanyahu yanaonyesha ni mtu aliyekata tamaa, aliyeshindwa na anayetafuta ushindi kwa namna yoyote ile, lakini kamwe hataupata ushindi anaoutafuta. Wakati huo huo, mgomo ulioitishwa na chama kikuu cha wafanyakazi nchini humo ili kushinikiza serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuunga mkono makubaliano ya usitishwaji mapigano huko Gaza, ambayo pia yatafanikisha kuachiliwa kwa mateka waliosalia mikononi mwa kundi la Hamas. Mahakama hiyo imesema mgomo huo uliokwamisha shughuli mbalimbali za kijamii umechochewa kisiasa.
Uamuzi huo wa mahakama unakuja baada ya waziri wa fedha Bezalel Smotrich, ambaye pia ni kiongozi wa siasa kali za mrengo wa kulia anaipinga usitishaji vita huko Gaza, kuitaka mahakama hiyo kuchukua hatua ya kupiga marufuku mgomo na akisema haukuitishwa kwa sababu za kiuchumi. Ndugu za mateka wamekuwa wakiushutumu utawala wa Netanyahu kwa kutotilia maanani suala la kurejeshwa kwa mateka. Kwa upande wake, rais wa Marekani Joe Biden amesema siku ya Jumatatu Septemba 2 kuwa makubaliano ya kusitishwa vita vya Gaza na kuwarejesha mateka wa Israeli waliosalia yanakaribiwa kufikiwa, lakini akasema kwamba utawala wa Netanyahu hauchukulii hatua zaidi zinazohitajika ili kufanikisha mpango huo. Kauli ya Rais Biden haina uzito wa kutosha kutiliwa maanani kutokana na ukweli kuwa hii si mara ya kwanza kutoa kauli kama hiyo. Mnamo mwezi Mei, Biden aliweka mezani mpango wake wa kumaliza mapigano na mpango huo kukubaliwa na Hamas, lakini badala ya kutekeleza, Marekani hiyo hiyo ikaja na sharti jingine ambalo kwa njia ya kuwachezea Wapalestina ikadaiwa ni nia ya Israel iliyozidisha pendekezo hilo jipya, ili hali hapo awali Biden mwenyewe alidai kuwa mpango wake tayari ulikwisha kubaliwa na Israel. Wakati huo huo, Uingereza nayo imedai kuwa itasitisha baadhi ya mauzo ya silaha kwa Israel. Waziri wa mambo ya nje David Lammy ametangaza. Bwana Lammy amesema uamuzi huo unafuatia mapitio ya leseni za mauzo ya silaha za Uingereza ambayo iligundua kuwa kuna hatari ya wazi kwamba zinaweza kutumiwa kufanya ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa na kibinadamu. Takriban leseni 30 kati ya 350 zitasitishwa, Lammy alisema, akisisitiza kwamba hili sio marufuku ya kwamba hii sio vikwazo vya silaha. Alisema ikikubaliwa na mzozo kama huu ni wajibu wa kisheria wa serikali ya nje ya Uingereza kwa upande wa silaha. Ni kwa masikitiko kwamba nalijulisha bunge tathmini niliyoipata inaniacha siwezi kuhitimisha kitu kingine chochote isipokuwa kwamba kwa uuzaji wa silaha za Uingereza kwa Israel kuna hatari ya wazi kwamba zinaweza kutumika kufanya au kuwezesha kufanyika kosa kubwa ambalo ni ukiukaji wa sheria za kimataifa na sheria za kibinadamu. Serikali imekuwa chini ya shinikizo kuchukua msimamo mkali zaidi dhidi ya Israel wakati wa vita huko Gaza. Wakati hayo yakijiri, Rais wa Marekani Joe Biden amesema Marekani iko karibu sana kufanikisha pendekezo jipya la kurudishwa mateka kati ya Israel na Hamas, huku kukiwa na ripoti kwamba itakuwa pendekezo lake la mwisho. Katika hotuba yake katika ikulu ya White House siku ya Jumatatu Septemba 2, 2024, Biden alimkosoa Benjamin Netanyahu akisema haamini kuwa waziri mkuu huyo wa serikali ya Kizayuni ya Israel anafanya vya kutosha ili kupata mapatano. Haya yanakuja baada ya Israel kupata miili 6 ya mateka huko Gaza siku ya Jumamosi Agosti 31, 2024. Vifo vyao vimesababisha maandamano makubwa nchini Israel kutoka kwa wale wanaokosoa jinsi Netanyahu anavyoshughulikia vita na mzozo wa mateka. Haya ndio ambayo yamejiri katika siku ya kuanzia Jumamosi tarehe 31 Agosti 2024, ambapo Israel imeandamwa na maandamano makubwa takriban katika kila eneo la miji ya Israel, wakimtaka Netanyahu lazima asitishe mapigano, akubaliane na Hamas kubadilishana wafungwa wa Palestine wanaoshikiliwa na Israel, na vile vile Palestine iwaachie mateka ambao ni Waisraeli wanaoshikiliwa na Hamas. Lakini kwa upande wa Israel, Netanyahu anaonekana kutokuwa tayari kwa ajili ya jambo hilo, kwa kile kinachojulikana kuwa Netanyahu endapo atafikia hatua ya kukubali kusitisha mapigano, basi huo utakuwa ndio mwisho wake katika ulingo wa siasa za Israel. Kwa hivyo tuzidi kuomba kwa Mwenyezi Mungu ajalie wepesi katika yale yanayoendelea katika kutafuta njia ya kufikia amani, ili amani ipatikane na mzozo huu duniani utulie na hali ya mambo katika ulimwengu ipate utulivu, kwa sababu mzozo huu unaifanya dunia kuwa katika hali ya taharuki kubwa sana, kwa sababu athari za mzozo huu za kiuchumi na za kisiasa zinauzunguka ulimwengu mzima.
Kwa hivyo hatari ya kuongezeka ama kutokea vita au kuenea vita katika eneo la Mashariki ya Kati ni jambo ambalo litafanya ulimwengu kuwa katika hatua nzito mno, kutokana na kwamba hali ya uchumi itakuwa ndio eneo kubwa la mwanzo litakaloathirika kwa dunia nzima, na athari hizi zitakuwa ni ngumu zaidi na zitakaleta hali ngumu zaidi kwa watu wa maisha ya chini kama sisi. Kwa upande wetu Waislamu, tuendelee kuomba dua, kumuomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri na salama, na njia ya kufanya ni kusoma Suratul Fil mara 10 kila siku, mara 10 kila baada ya swala, mara 1000 kwa anayeweza, iwe ni usiku au ni mchana, wakati wowote na mahala popote ulipopata nafasi, fanya hivyo, kumwomba Mwenyezi Mungu apitishe uwezo wake Waisraeli washindwe katika juhudi zao za kutaka kuwamaliza Wafalastini wote ili wachukue eneo lao. Kuna baadhi ya watu humu katika mtandao wetu ambao wamekuwa wakifurahia sana kuona kwamba Wafalastini wanauliwa, na hata yupo mmoja wao anasema kwamba wacha Israeli wamalize Wapalestina wote. Sasa hivi nitaka nimkumbushe hasa huyu bwana kwa faida ya watu wengine wasikilizaji wetu kwamba mtu ambaye ni Mkristo ni lazima afuate maelekezo kutoka katika Injili ya Bwana Yesu alayhi salam. Bwana Yesu hakuwa muuaji. Bwana Yesu alikuwa akiwapenda watoto. Bwana Yesu alitaka haki. Bwana Yesu hakutaka ulimwengu uliojaa damu za watu na mifereji inayovuja damu za kina mama, watoto wadogo na vikongwe wasiokuwa na hatia yoyote. Bwana Yesu hakuwa mnyang'anyi. Bwana Yesu hakuwa shoga. Na Israeli na hawa wanaopigana ndio hawa ambao wanaoendesha ushoga dunia nzima, ndio hao hao ambao wanaendesha riba katika mabenki dunia nzima, ndio hao hao ambao wanadhulumu uchumi wa nchi zote za Kiafrika na kuupeleka kwao, na kisha uchumi huo huo kuufanya kuwa ni benki ya dunia ya kutukopesha wa Afrika fedha zetu ambazo wao wamezichukua ama sisi tumewapelekea kuweka, wanatukopesha na kutudai tutoe riba kwa fedha hizo. Kwa hiyo nataka niwakumbusheni ja mwisho zaidi, wale ambao ni wa dini ya Kikristo, mnawapigania watu ambao wanafanya vitendo ambavyo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, mnawapigania watu ambao ni maadui zenu na nyinyi, kwa sababu Netanyahu sio Mkristo na kikundi chake cha Netanyahu alio pamoja nao wote ni Mazayuni, na Mazayuni kazi yao ni kumpinga Mwenyezi Mungu na kupinga Bwana Yesu. Tunashangaa kuona mtu mwenye dini ya Kikristo, mfuasi wa Nabii Isa alayhi salam, anafurahia mauaji na kuwa na dua ya kumuombea Netanyahu apate ushindi, na ushindi wenyewe ni kukiangamiza kabisa kizazi cha Palestina. Huu ni jambo la kusikitisha na la kustajabisha kuona mtu mwenye akili timamu anaweza kufurahia na kuunga mkono kile kinachofanywa na Netanyahu katika ardhi ya Palestina. Kuna kasoro katika kichwa ama kuna makengeza katika kichwa cha mtu ambaye anafurahi kuona damu za watu ambao hawana hatia, hawako katika medani ya vita. Sheria za vita zipo na tutakuleteeni vita vinazungumza nini katika Uislamu, na ndio maana makundi ya Kiislamu, Hizbullah, wanapopiga Jerusalem, wanapopiga Israeli, hutosikia kwamba wameshambulia majumba wanamoishi watu. Wana target yao wao ni kupiga vituo vya kijeshi ambavyo hivyo ndivyo vinavyotoa makombora yanayokwenda kuwaua raia wa Palestina. Sasa unapokuwa wewe ni mtu mzima, una akili zako timamu, ni muumini wa dini na una kitabu unacho, mambo yaliyoandikwa ndani ya kitabu huyataki. Unataka yale ambayo unayotaka wewe kwa sababu ya chuki kwa Waislamu. Na mmoja ni mweleza aliyesema kwamba dunia haitopita, haitokwisha isipokuwa kutatokea ugomvi baina ya Waislamu na Wakristo. Namweleza kwamba ni mwongo. Namwambia wazi sarahatan kwamba yeye ni mwongo. Ni mwongo kwa sababu hakuna uadui wa Waislamu na Wakristo. Korani haisemi maneno hayo. Waislamu na Wakristo wamekuwa wakiishi pamoja, wanatofautiana katika imani, na kubwa wanalotofautiana zaidi ni kwamba katika Ukristo hakuna shuruti za maisha. Mtu anaweza kuwa ni mlevi, mtu anaweza kuwa jambazi, akawa ni mwizi, lakini siku akifa anasema huyu alikuwa ni mcha Mungu. Katika Ukristo kuna imani kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu. Katika Uislamu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Hii ni tofauti za kimsingi, lakini tofauti hizi ni za kiimani. Hakuna mtu mwenye haki ya kumlazimisha mtu kuamini imani anayoitaka yeye. Kwa hiyo na sisi na Wakristo hatuna ugomvi kabisa. Na katika kundi la Netanyahu hakuna Wakristo wanaokwenda kuwaua Wafalestina. Hakuna Wakristo wa namna hiyo. Waislamu na Wakristo katika Jerusalem wote ni kitu kimoja dhidi ya Mazayuni.
Hebu jaribuni kutafuta taarifa zilizokuwa sahihi ili muweze kuwa mnazungumza mambo yaliyo sahihi. Lakini la mwisho niwaombe sana wasikilizaji wetu, wale ambao wanachukizwa na mafunzo ya Kiislamu hawana ulazima wa kutoa maoni ya matusi ya nguoni. Hii inaonyesha utovu wa adabu, lakini inaonyesha pia kutopata mafunzo mazuri. Hakuna mafundisho yanayotufundisha na dini ya kutukana, hamna kitu kama hicho. Mafundisho ya dini yanafundisha mtu kuwa na ulimi mzuri. Mtu anakuwa na mdomo mchafu kama choo cha kienyeji, alafu kisha anasema ulimi huo umetokana na imani ya dini. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nakuombeni matusi tusiweke katika mtandao wetu, tuwe na ustaarabu. Na wako Wakristo humu wameleta maoni yao yanapingana na Uislamu, lakini kwa njia ambayo ni ya kuelimisha, na ukitaka na wewe unaweza ukajibu kwa njia ya kuelimisha, lakini sio matusi. Hatutaki matusi, tunakuombeni radhi sana kwa hilo. Hatutaki watu ambao wanatukana. Yule anayeona haya tunayosema hayamfai anakwenda kwenye mtandao mwingine. Mitandao ni mingi sana, lakini sisi tunaeleza kitu ambacho ni haki, ni kweli, bila kutia chumvi wala nini. Hesabu ya Waislamu wanaokufa katika Gaza inatolewa, wote waliojulikana kuwa wamekufa tunasema hawa wameuawa, wale ambao wako hai tunasema wako hai, lakini hesabu ya Mayahudi wanaokufa katika mashambulizi haitajwi. Waisraeli wanaficha kwa sababu wao walizoea kuwaaminisha watu kwamba Waisraeli huwa hawafi kwa kupigwa risasi, lakini kwa sasa hivi wamepata cha moto kwa sababu maisha yao yote waliwadhulumu wa Palestina miaka 76 iliyopita. Safari hii toka Wafalestina walikuwa wakipigana na Mayahudi kwa kutumia makokoto, mawe barabarani wanaokota wanatupia kifaru. Leo Wafalestina wanaangusha trekta. Leo Wafalestina wanaangusha helikopta. Leo Wafalestina wanakichoma moto kifaru kwa kutumia silaha walizotengeneza wenyewe. Leo tunakwenda mwezi wa 11, Mafalestini bado wamesimama imara na bado nguvu zao ndio zinazidi kuimarika zaidi, kinyume na kauli ya Netanyahu kwamba ni wiki moja mbili tu itakuwa imemalizika vita hii. Vita wanapigana na watu wachache wasiokuwa na silaha zozote. Yahudi si chochote na si lolote, na wala hana nguvu zinazotajwa. Na kama angekuwa na Yahudi ana nguvu, Wamarekani wasingekimbia mbio kwenda Israeli kwenda kupeleka meli na manuari kwa ajili ya kuilinda Israeli. Kwa maana yake ni kwamba Israeli yenyewe kwa wale watu wa Hamasi wakiwa na silaha mkononi hawawezi kuwafanya chochote, watawashinda kwa sababu wanapigania kitu ambacho si haki yao, wanapigania ardhi ya si mali yao, wanaua watu kinyume na haki na sheria za kimataifa na dunia nzima. Na hata Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lina maazimio chungu nzima ya kuwataka Mayahudi waache ardhi ya Palestine wanayoikalia kwa mabavu. Hata Hamas walipovamia ile Oktoba 7, eneo walilokwenda kuvamia ni eneo la Israeli linalokaliwa kwa mabavu. Kwa nini nyinyi kama ni Wakristo na mnaamini dini na mnamwamini Bwana Yesu, ni wapi Bwana Yesu anayefundisha kwamba watu wakanyang'anya ardhi za watu, wabomoe majumba yao, waue vizee wao, watoto wadogo, watoto wachanga, kina mama, ili wawanyang'anye ardhi zao na kupoka mali zao? Ni dini gani inafundisha mafundisho kama hayo? Acheni kupandikizwa fikra na wazungu. Wazungu ni wezi tu, wamekuja Afrika hapa, wamekwenda bara Hindi kwa ajili ya kupora utajiri, wamekwenda Uarabuni kwa ajili ya kupora mafuta yanayopatikana Uarabuni. Huu ndio hakika wa mambo. Tuwe wa kweli na tutoe maoni, tujadiliane kwa njia ya kuelimishana, sio ya kutukanana. Kwa upande wa Waislamu, narudia tena, tuombe dua kama nilivyokwisha kusema, na matokeo ya dua yetu tutaiona, yote tutayaona, kwa sababu ni kwa dua hizi, sio kwa silaha, ni kwa dua. Ndio maana mpaka leo wameshindwa kufanya Mayahudi kwa Wafalestina yale waliokusudia kuyafanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.